Asante. Mwandishi ameweka misingi gani katika kujitambua? Mmoja anatakiwa apite katika misingi ipi ili ajitambue yeye ni nani?
Yes, mwandishi wa hicho kitabu amekigawanya katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza anauliza maswali matano muhimu ambayo kila mwanadamu anatakiwa ajiulize.
Maswali matano.
Na sehemu ya pili sasa anazungumza namna kwenye yale maswali matano kuna changamoto utakutana nazo kwenye hayo maswali matano, namna gani unaweza kuziepuka hizo changamoto. Na swali la kwanza mwandishi amenirudia mara mbili. Swali la mimi ni nani mwandishi amenirudia mara mbili. Sehemu ya kwanza wakati anaandika mimi ni nani ilikuwa ni sehemu ya majaribio. Yaani yeye kama mwandishi alifanya research ya kuwauliza watu ni yeye ni nani.
Yeye ni nani?
Kwa hiyo kila mtu alimpa majibu kulingana na vile yeye alivyokuwa anaona.
Anavyomuona.
Mtu wa kwanza aliulizwa yeye ni nani, akataja jina. Akarudia tena swali, mimi sikusudii jina lako, nakusudia uniambie wewe ni nani. Yule mtu alikuwa ni mwandishi wa habari. Akamwambia mimi ni journalist. Akamwambia hapana, hapo hujanitajia wewe ni nani, umeniambia unafanya nini. Akarudia tena lile swali. Kwa hiyo aliwauliza watu wengi hilo swali kwenye kufanya ile research yake, na almost watu asilimia 95 walijibu kwa zile particulars zao binafsi kwamba mimi ni fulani, nafanya kitu fulani, niko maeneo fulani, nafanya hivi. Na sehemu ya pili akarudia sasa hilo swali, lakini akawa anatuambia ukikutana na swali hilo unatakiwa ujue nini unatakiwa ujibu. Kwa mfano siku hizi ukienda kwenye interview, miongoni mwa swali lao pendwa ni kukuuliza wewe ni nani.
Wanasema tuambie kuhusu wewe.
Tuambie kuhusu wewe.
Tell us about yourself.
Sasa inaweza likawa ni hilo hilo moja tu likakupa kazi ama lisikupe kazi.
Ama likakunyima kazi.
Maana yake sasa kwenye upande wa pili wa hilo swali ndo alikuja kutueleza sasa ukiulizwa wewe ni nani unatakiwa useme nini. Mwandishi akasema kwamba unavyoulizwa wewe ni nani unatakiwa umjibu mtu zile information kuhusu wewe kwamba mimi ni fulani. Yaani kwa mfano sasa unaniuliza mimi nitakwambia jina langu, nitakwambia taaluma yangu, nitakwambia na kitu ambacho naweza kukuofa kulingana na wewe unayoniuliza. Kwa mfano ukiniuliza tunaweza kufanya kipindi hichi cha uchambuzi wa kitabu, la wakati unaniuliza hilo swali lazima nikupe jibu ambalo litakuridhisha kwamba huyu mtu ninaweza nikaenda naye kufanya uchambuzi wa hichi kitabu. Hilo lilikuwa ni swali lake la kwanza ambalo liligawanya mara mbili.
Kwa hiyo maana yake huo ndio usahihi wa kujibu swali ukiulizwa, kwa sababu tunao watu wanaotazama hapa na pengine wamekutana nalo mara kadhaa kwenye interview kama hivyo. Unapoulizwa swali kama hilo, usahihi wa kujibu ni hivyo. Yaani usijibu peke yake jina na labda na taaluma labda kwa mfano.
Yes, usahihi wake. Sasa hapo unajua inategemea na nani amekuuliza. Kwa mfano kuna mtu anaweza kukuuliza tu ni nani na jina likatoshea kwamba mimi ni fulani. Lakini ukienda kwenye interview ya kazi, je, ukiulizwa mimi ni nani, jina na taaluma yako tu peke yake vinatosha? Haviwezi kutosha kwa sababu wale watu wanaokuuliza hilo swali wana CV yako kwenye meza yao, ambayo kwenye CV tunaamini wewe umeweka kila kitu. Kwa hiyo wanavyokuuliza wewe ni nani, wanataka extra information ambazo haziko kwenye CV yako.